Nataka nishukuru sana watu wa OlKalou. Mnajua huyu Kiaraho, siku ile sisi wote tuliingia kwa chama ya UDA. Huyu mheshimiwa Kiaraho alituambia hiyo chama ni mbaya, hata ingia ataenda kwa chama mzuri. Na watu wa hapa mkamchagua kwa chama ya Jubilee. Watu wa OlKalou nataka niwashukuru sana. Jambo la pili, mimi sitaki niseme maneno mengi. Tumeambiwa na huyu mheshimiwa Kwenya leo hapana siku ya siasa, na mimi nataka nikubaliane na hivyo. Na kwanza kabisa Mheshimiwa Rais William Ruto, bado mimi ndio John Methu, bado ni mimi, sijabadilika, bado ni yule John Methu wa zamani. Na ile maneno Mheshimiwa Kwenya unaogopa ati nisiseme hapa, sitasema, lakini ukinisukuma nitasema. Kwa hivyo nipatie tu nafasi mimi niomboleze Mheshimiwa Kiaraho. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, kwa sababu sijakuona kwa siku nyingi. Kwanza nikuambie mimi kama John Methu, an adult of sound mind, senator wa kaunti ya Nyandarua, mimi ninakuheshimu sana. Na kuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na kuheshimu kama amiri jeshi mkuu, na kuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni warika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu, lakini mimi sikuogopi.
Don't go that place. This is not acceptable. No, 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 that's not acceptable, Noble.
Na nimekubali.
Please don't do that.
Sawa, nimekubali sana. It is important kusema mimi hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya, kwani senator wa hapa ni nani? Hata yeye mheshimiwa.
Enough. You cannot speak. You don't disrespect the court.
Okay, then we shall go to something else.
It is wrong.
Sawa. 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 Nĩ twakĩrwo ũrĩa tũgũthiĩ na noguo tũgũikara no gwa kahinda kanini. But what I was telling you, Mr. President, mimi nataka nikueleze jambo moja peke yake kama senator wa hapa. Sasa nikisema Mheshimiwa Rais, tulikuwa na wewe pale kwa Mama Mukami Kimathi, ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangatha kwenda kwa haraka itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani? Mheshimiwa Rais, nikikueleza tulikuwa na wewe Shamata, ukatuambia barabara ya kutoka hapa Kariamu kwenda Kaka kwenda Shamata itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuwa hapa ukasema hii stadium ya OlKalou ndani ya mwezi 10 itakuwa imemalizika na haijamalizika. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa ukatuambia barabara ya kutoka Ndunyu Njeru kuja mpaka hapa itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa tarehe mwezi wa 10 2022 ukatueleza kuwa barabara ya kutoka huko Murungaru kwenda mpaka Turasha kwenda mpaka huko Gilgil itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Unajua Mheshimiwa Rais, marafiki yako ni wale watu wanakuambia ukweli, na sisi kama viongozi ni watu ya kukuambia vile inaendelea hapa kwa ground. Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi. Kazi yako ni kukuja tu ati kukupigia makofi. Ni mzuri tunakukumbusha mahali haijafanywa. Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa OlKalou. Nataka niwashukuru sana watu ya area hii. Na jambo ya mwisho ningetaka niseme, just one last thing that I want to say. Wakati tunaaga Mheshimiwa Kiaraho, kiongozi yangu, party leader yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nataka nikuambie ukiwa hapa OlKalou ujisikie huko nyumbani. Nataka nikuambie ukiwa hapa nyumbani OlKalou ujisikie ukiwa nyumbani. Nataka nikueleze ukiwa hapa OlKalou usiwe na wasiwasi. Nataka nikueleze uliimpichiwa huko Nairobi, lakini kwa roho za watu hawa bado wewe ndio kiongozi yao. Na ninamalizia kwa kusema, kwa sababu viongozi wako hapa wengi sana, Mheshimiwa Kwenya, kwa sababu viongozi wako wengi sana, na mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Kiongozi wa wengi, kwa sababu uko hapa, Mimi namalizia, I will not even take one minute. Nilikuwa nataka kuambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, hiyo maneno unatusi Rigathi Gachagua. Leo ako hapa mtusi ndio tujue wewe.